Sasa tumeona Mr. Ezekiel namna anavyolima tikiti, namna alivyothubutu miaka miwili iliyopita kuanza kilimo cha tikiti rasmi kama biashara, kama kazi. Na pengine kuna mtu ambaye ajui kabisa nianzie wapi, nafanyaje, kuanzia A to Z namna ya kulima tikiti kwa ufupi. Mr. Ezekiel yuko hapa kukusaidia wewe kuamua kutoa ile utomvu machoni, kutolea pazia machoni, kukuonesha fursa namna ya kulima tikiti. Ukazama shambani miezi yako mitatu au miwili, miezi yako miwili ukatoka na pesa pengine biashara nimesema mitatu kwa sababu utaanza kuandaa shamba, utaanza kuandaa vitu mbalimbali.
Miwili.
Sasa maandalizi yote tuseme umechukua miezi mitatu, umeenda shambani, sasa utatoka na nini? Unatoka na mavuno kama tuliyaona ya Mr. Ezekiel ambapo amevuna tikiti ndani ya robo ekari, amevuna tikiti zaidi ya 2,000. Sasa Mr. Ezekiel ni juu yake sasa kusaidia wewe kukung'amua, kuonesha hatua kwa hatua kilimo cha tikiti. Naomba Mr. Ezekiel msaidie mtazamaji namna ya kulima tikiti kuanzia hatua ya 0 mpaka kule kuvuna.
Ukishaandaa shamba likalimwa, unatakiwa angalia urefu wa shamba. Urefu wa shamba utapanga safu. Zile safu zitakuwa na upana wa sentimita mita 6 upana, alafu urefu sijui itakuwa ni shamba lina urefu kiasi gani. Baada huo urefu utakata vipande mita 5 5 kutengeneza chumba hivi. Alafu baada ya kukata hivyo vipande hivyo, huo mstari huo, ndani ya huo mstari utachimba mashimo yenye urefu angalau sentimita 30, ulainishe udongo pale katikati pale. Baada ya hapo sasa ukishaandaa shamba, umemaliza kuandaa shamba, japokuwa hiyo safu moja katika upana wa mita 6 unatakiwa uweke mbegu miche 10 upande huu na upande huu, ambao tikiti zitaranda kuelekea hivi, zingine hivi, zingine zitaranda kuelekea hivi. Kwa hiyo baada ya hapo ukishamaliza kupanda, na upandaji wenyewe unatakiwa uweke tu kidole kama inchi 1 hivi.
Unaongea na mtazamaji, sio huyo.
Unaona? Ukishafanya hivyo, baada ya hapo tikiti ikishaota utasubiria baada ya wiki 2. Baada ya wiki 2 utaangalia mbolea ya NPK. NPK ndio mbolea nzuri ambayo inaufanya mmea utoke na nguvu, kwa sababu baada ya wiki 2 tikiti itakuwa inaelekea kulanda. Inatakiwa itoke na afya ili kusudi baada ya uwekaji wa maua, maua yaje yakiwa na afya. Baada ya pale sasa utazingatia na upigaji wa dawa, lakini kwa sababu ikishaota tu kuna wadudu ambao wanaharibu ile mmea, wanaikata. Kuna dawa moja inaitwa Farmguard. Farmguard ndio dawa bora zaidi ambayo inahusika kwenye kilimo cha tikiti. Unaona? Ile dawa sasa utakuwa unapima kulingana na bomba lako. Kama ni mili, kama bomba lina lita 20, at least uweke mili 18. Mili 18. Ukishaweka mili 18 utapulizia shamba lote. Baada ya kila wiki, kila baada ya siku 7 utaendeleza kuwa unapiga dawa hiyo. Pia kuna dawa ya ukungu kulingana sana wewe jinsi umejipangaje, lakini kama kwenye wakati wa mvua kuna dawa ya ukungu inaitwa Linkomil. Linkomil ndio inafanya vizuri sana kwenye wakati wa mvua. Kwa hiyo dawa utatumia, kwa hiyo utaendeleza hivyo, utaendeleza kupiga dawa kila baada ya wiki, kila baada ya wiki sumu na ukungu, kila baada ya wiki. Kwa hiyo ndio tikiti itaenda vizuri, itaenda vizuri, japokuwa kwenye uwekaji wa maua kuna ua la kiume na ua la kike. Pale sasa kama unaweza ukaweka mzinga kwenye shamba lako, mzinga wa nyuki, kwa sababu nyuki ndo agent mkuu wa uchafushaji. Yule nyuki baada ya tikiti kishamaliza wiki 4 itaanza kuweka maua ya nyuki. Kwa nyuki wakiwa wengi shambani ndo uzalishaji wa matunda utakuwa mkubwa zaidi.
Jambo zuri. Kwa hiyo ametuonesha Mr. Ezekiel kuanzia hatua ya uandaaji wa shamba, hatua za mashimo, hatua namna gani ya kupanda, namna gani utakavyohudumia inavyoanza kuota, namna gani ya kupuliza dawa, dawa aina gani, alafu na amezungumzia jambo la msingi sana, uwepo wa nyuki kama wadudu wanaosaidia uchavushaji. Na usisahau ndugu mtazamaji kwamba AJEFarms pia tuko na miradi mbalimbali ikiwemo na ufugaji wa nyuki ambapo tunauza mizinga ya nyuki wanauma na souma. Sasa amezungumzia kwamba unaweza ukaweka mizinga ya nyuki huku unasubiria utakuja kuvuna asali na huku unavuna tikiti.
Hiyo ni biashara, ni kilimo biashara. Shamba moja lile lile lina mizinga ya nyuki, lakini pia vipi nyuki si wanaweza kumshambulia mkulima pengine kule akiwa analima?
Hapana, hapana, sio rahisi, labda wachokozi.
Sio rahisi. Nyuki anasema mpaka uwachokoze ndio ataweza kushambulia. Kuna wengine nyuki wanaishi na kuna watu wengine wanaishi na nyuki ndani ya majumba, kwa hiyo sio wa kuogopa kiasi hiko. Pengine kwa somo hili inaweza kuwa ngumu kwa sababu tumezungumzia nadharia. Haujatukuta shambani, hujatukuta tunapiga dawa, hujatukuta tunachanganya mbolea wala kuhudumia mimea. Sasa kwa wewe ambaye ungependa kujifunza plus kwa vitendo, usikose kuendelea kufuatilia vipindi hivi katika mitandao yetu ya kijamii, hasa hususan YouTube, ambapo tutaonesha kwa vitendo kule shambani. Tutaenda kwa Ezekiel kule shambani, ambapo tutashuti vipindi vikionesha upandaji wa tikiti, uhudumiaji wa mimea, uwekaji wa mizinga. Tutaonesha kule shambani kwa vitendo. Ili kupata yale masomo ya vitendo, usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la AJEFarms. Waweza pia kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Karibu sana. Mr. Ezekiel, wewe ni kijana ambaye umethubutu, hongera sana.
Ndio.
Pamoja sana.